Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Kwamba sekta yenyewe pamoja na wataalamu wenyewe hawana uwezo wa kulinda mifugo yao. Sasa nendeni hili mkalifanyie kazi kwa ukamilifu. Watu, mimi ningefurahi, sijasikia hata kwenye taarifa yenu ya baraza hii mnaomaliza muda wenu, sijasikia ni madaktari wa mifugo wangapi walioitwa kuja kuhojiwa juu ya mambo haya. Wapo madaktari wa mifugo wanatumika kama endorsement kwa baadhi ya wahifadhi waliofanya hujuma, wamekamata ng'ombe za wafugaji, wameenda kuziuza, wamezinyima maji na mifugo, alafu daktari wa mifugo huyo huyo anakuja kuandika death certificate ya siku moja kwa mifugo 500, yote inakatiwa death certificate siku moja. Alafu bado baraza halijamuita yule daktari wala halijamfukuza udaktari. Mambo ya ovyo sana, mambo ya ovyo sana kwenye baraza. Daktari huyo huyo leo tuna mtu mifugo yake imekamatwa, hajapewa taarifa yoyote, mifugo inakufa kama yote hiyo 948, mifugo imekufa 942, mifugo imebaki 6, na mwisho wa siku mfugaji anapofuatilia mifugo yake baada ya kushinda kesi mahakamani, wahifadhi wanakabidhi death certificate kutoka kwa madaktari wa mifugo zilizoandikwa siku moja. Kwa hiyo ni hujuma juu ya hujuma, na hujuma inafanywa na wataalamu wenyewe wa sekta yenyewe. Kwa hiyo haya mambo lazima yarekebishwe na lazima maeneo kama yale yafanyiwe kazi kwa kina. Kwa mfano, watu waliowasilisha mafurushi yale ya death certificate wanashughulikiwaje? Anazijua kabisa taratibu za kutoa death certificate. Alafu mtu unaandika, anafika kabisa mahala mpaka unaandika mifugo 1000 imekufa. Wizara ya Mifugo na Uvuvi haijui kama kuna ugonjwa ulilipuka wa aina gani, ugonjwa ulilipuka wapi, taarifa zilitolewa kwa nani, mlipuko huo wa magonjwa. Ng'ombe zinauzwa, alafu wizara inatumika kufanya endorsement ya kuendorse wahalifu. Kwa hiyo hili muende mkalimalize, mwenyekiti na baraza lako, hili muende mkalimalize, na muanze na kesi hizi zilizopo mezani za kushughulika na hawa walioandika mafurushi ya death certificate, jambo ambalo ni hujuma, jambo ambalo ni kuungana na uhalifu, kuhalalisha uhalifu kwa kutumia taaluma zenu. Baraza liboreshe huduma ya afya ya wanyama kwa kushirikisha sekta binafsi na lisimamie kuhakikisha kuwa wafugaji wanapata huduma, chanjo, dawa sahihi, ikiwemo kuondoa watoa huduma wasio na sifa, yani vishoka.